Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako. Asante katika ibada hii ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi, tuongoze kwa hekima yako. Neno lako ndiyo hekima, baraka zako ndiyo hekima. Vuvia mioyo yetu, maisha yetu, tuone mabadiliko yasiyo ya kawaida yakiwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo, amen. Haleluya. Basi ninawaomba tukae, tumpige Yesu makofi mazuri ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wiki iliyopita siku ile ya Jumapili tulijifunza nguvu ya Mungu inavyoweza kuondoa harufu mbaya. Na leo ningependa nisisitize hapo hapo, tuone Mungu atakavyotubariki. Nimejiandaa ya kutosha na nina uhakika na kile ninachokifanya. Na kwa kuwa nina uhakika na kile ninachokifanya, unipe nafasi ya kunisikiliza. Katika maisha yetu kila mtu ana kazi yake ambayo Mungu wetu amempa kuifanya. Na mimi nimepewa hii kazi niifanye niweze kupata thawabu. Nina uhakika 100% kile ninachokifanya kitaleta mtaguso usio wa kawaida. Nina uhakika asilimia zote kile ninachokifanya kitakuwa na baraka isiyo ya kawaida. Kwa hivyo ninaomba mnipe nafasi hii ili niweze kufanyika baraka kwako, niweze kukugusa kwa namna isiyo ya kawaida na niweze kukubariki kama Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumrudishie makofi yetu Bwana Yesu. Haleluya. Naomba kidogo njoo kiando nisaidie hapo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 11, hebu fungue pale nikufungue macho katika mambo kadhaa. Fungua hapo usome na unisikilize. Kama hauna Biblia utulie na unisikilize nikupe vitu fulani kadhaa. Katika kitabu hiki cha Yohana, hebu sikiliza maneno haya nitakapokuwa nikiyasoma. Yamkini ukachukua mambo kadhaa. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa mji wa Mariamu na Martha, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake, ndiye Mariamu yule alompaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme amen. Kitu cha kuandika hapo, andika marihamu ya Martha kutoka katika nywele za kichwa chake. Hicho ni kitu cha muhimu sana kuangalia. Unapokuwa ni mhubiri au Mkristo, ni vizuri uwe na jicho la utafiti katika maisha na katika maandiko. Hii Biblia ni mfumo wa maisha ya dunia, na hauwezi kuwa na jicho la utafiti kama hauna jicho la kusikia, na ni sikio la kusikia. Jicho la utafiti ni kuona katika ujuzi. Unamwona mtu jinsi alivyo, halafu unamgundua mapema huyu mtu sio mtu mzuri, na baadaye hapo unajua namna ya kujihadhari naye. Lakini pia jambo jingine ni sikio la utafiti. Hata Biblia imeandikwa hivyo kwamba katika siku za mwisho watu watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Na kuna utafiti wa uovu na kuna utafiti wa wema. Mambo haya yote ni muhimu sana kuweza kuyafahamu. Tunapokuwa tukijifunza mambo kadhaa, asilimia kubwa ya watu wengi huwa wana namna, maskari wana namna ya kumsoma mtu kwa kumwangalia na kumsikiliza kwamba huyu yamkini sio mtu mwema. Sasa katika kitu ambacho nataka kukizungumzia, the main point ni mafuta ya malihamu yenye harufu nzuri, nadro safi, ambayo yule mama alikuwa akijipaka katika kichwa cha nywele zake, na baada ya hapo akampaka Yesu miguuni. Ningependa tujaribu kufanya utafiti mimi na wewe kwa kushirikiana. Sikiliza maneno haya, mstari ule wa kwanza na wa pili. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, ni Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana malihamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Unasikia maneno hayo? Utagundua kuna mafuta yenye harufu nzuri yule mama aliyatumia kumpaka Yesu miguuni. Mstari wa 3. Basi wale maumbu wakamtuma mjumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na Yesu, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, sikiliza maneno haya tena ambayo ni very technical in the Bible.
Wale wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu akawaambia, amenena habari. Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twende kwake. Mstari wa mwisho ambao ndio nilikuwa nataka kusema. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Zingatia, ameshaambiwa kwamba yumo kaburini kwa muda wa siku 4 sasa. Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu asingalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki haya? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariam faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika nyandani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, wakimwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka. Walimfuata huku wakizania ya kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa hapo Yesu, akamwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfufua macho yule kipofu, aliyemfungua macho yule kipofu, hawezi kumfumbua na huyu asife, hawezi kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana. Sikiliza maneno haya ambayo ningetamani kama mngekuwa na Biblia tungeasoma wote hapo, kwa sababu hapo ndipo nakwenda kufanya finishing ya nyumba ya kiroho. Sasa utanifuata kwa maneno haya. Yesu akasema, nifuate kwa maneno haya, liondoeni jiwe.
Liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Martha dada yake yule aliyefariki
akamwambia Bwana,
akamwambia,
ananuka sasa. Rudia neno hilo, mstari huo kwa msisitizo mkubwa. Ananuka sasa. Anafanya nini? Sasa ananuka. Ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kuwa ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Tumpe Yesu makofi mazuri hapo. Hebu sema, Lazaro alikuwa ananuka.
alikuwa ananuka.
Na dada yake alishuhudia akasema, Bwana ananuka sasa. Nataka nikuonyeshe nguvu ya harufu inavyotisha. Wakati watu wako kaburini walisikia anafanya nini? Ananuka. Na wewe ulikuwa unanuka. Mimi nilikuwa ninanuka. Yamkini kuna mtu amekata tamaa, kuna mambo fulani yameshamuumiza kwa sababu ya harufu mbaya anayoisikia. Kuna mambo ya kinuka, ukisikia tu unasikia kichefuchefu. Biblia haijawahi kuandika neno lolote ambalo halina fundisho kwetu. Kila kipengele ambacho utakisoma hapa kina sababu na makusudi makubwa. Kunuka, kunukia, yote haya ni mafunzo kwetu. Lazaro alikuwa amekufa siku 4. Lakini Yesu akaambiwa pia jambo jingine, unayetaka kumfufua ananuka. Huko duniani kuna watu wanasema huyu mtu ananuka rushwa huyu. Huko duniani kuna watu wanasema hiyo familia inanuka uchawi, inanuka uharibifu, sitaki usende kuoa hapo. Yesu akawaambia liondoeni jiwe. Swala la kunuka haijalishi. Mimi nafahamu Mungu ni Mungu. Jiwe likiondoka, badala ya kunuka utanukia. Kilichotokea ni kwamba Yesu alimwambia Lazaro, inuka. Hakumwambia leteni. Kulikuwa na watu wanakimbizana huko kila siku, wanakwenda kumimina manukato kwenye kaburi kwa Lazaro. Lakini kilichotokea, Yesu alimwambia inuka Lazaro. Hakumwambia fufuka, alimwambia inuka. Wewe usiangalie watu wanakuita majina mangapi. Wewe usiangalie wewe unakutana na changamoto kiasi gani. Usiangalie familia yako mko watu wangapi kwenye ukoo. Inuka. Narudia tena, inuka. Narudia kwa nguvu tena, inuka. Unajua kwenye familia kuna watu wananiwinda, kuna watu wananijadili. Mimi siamini kama nitajenga katika nchi hii. Swala la kununua uwanja ni changamoto. Siamini kama naweza nikafanya kazi ya Mungu na mimi nikasikika. Inuka. Yaani wewe wala usiangalie chochote. Hivi baba, mimi umri huu naweza na mimi nikaolewa, naweza nikaoa, naweza nikajenga maisha. Shika neno hili leo. Vyovyote unavyofahamika, Ulishawahi kuwa mdhambi kuliko watu wanavyofahamu. Nafsi yako inajijua, moyo wako unatamani maisha yako yabadilike. Haujawahi kunuka kama Lazaro. Haujawahi kuwa na harufu mpaka watu wakukimbie. Inuka! Tunazungumzia harufu mbaya. Kuna watu huwa wana harufu mbaya. Na kweli Jumapili nilizungumza, unaweza ukasogeleana na mtu na ukasikia kweli ana harufu mbaya. Kuna harufu zinakomeshwa na maperfume yale ambayo yako kama kigoroli goroli, unaweka huku, unaweka huku. Ukimaliza hiyo haitoshi kwa sababu ulishajifahamu. Unachukua nyingine tena unajifukiza, unajimiminia, unajipulizia. Haitoshi, ukishamaliza tu masaa fulani na wakati fulani, ile harufu inakata, asili ya kunuka inaanza tena. Asili ya kunuka inaanza tena. Nataka nikwambie katika huu mchana wa leo, kuna watu watabaki kufahamu kwamba huyu tunamfahamu. Tulishawahi kusali naye Bonyokwa. Huyu tunamfahamu, alikuwa anakuja kwa mguu kule Bonyokwa Kimara. Leo hii ameinuka kwa jina la Yesu. Tulikuwa tunauza naye matunda pale Kimara mwisho. Tulikuwa tunakimbizana naye bajaji. Tumefanya kazi na Baba Bendera, tunatembea kwa mguu. Kuna siku nimeshai kukosa nauli ya kwenda kanisani. Lakini baba siku moja alizungumza kuhusiana na Lazaro alinuka, na mimi nikaona lile somo linanihusu mimi. Ila alichoniambia ni kitu kimoja tu, inuka. Kuna watu ukipata kesi unajiuliza nani atakusaidia? Lakini nakwambia hivi, usiangalie nani atakusaidia. Angalia aliyekuumba na uwezo wa kukusaidia. Lazaro unajua alinuka. Unajua Lazaro alinuka ndugu. Hata ndugu zake walifahamu kwamba ndugu yetu ananuka. Na pia wanafahamu tukio lililompata Lazaro. Hebu tuliondoe lile tukio lisiwe la kufa. Tuliondoe ni tukio lililompata Lazaro. Alipatwa na kesi nzito. Tusiseme amekufa sasa. Hebu sema Lazaro alipatwa na kesi nzito. Lazaro alipatwa na tuhuma nzito ambayo huyu mtu Lazaro yani kiasi kwamba akifika hapa kanisani kila mtu atasema yule jamaa ameingia kanisani hapa. Huyu ndiye tuliyemsikia kwenye magazeti. Huyu ndiye tuliyemsikia Radio 1. Huyu ndiye tuliyemsikia kwenye Channel 10. Huyu ndiye tuliyemsoma kwenye TBC 1. Huyu ndiye tuliyemsoma Azam. Nakwambia hivi, usisikilize watu wanasema nini kuhusu wokovu wako. Wewe kaza msuli wa imani, inuka. Yamkini kuna watu wanafikiria jinsi ulivyokuwa unaugua, unaumwa, unadondoka chini. Kuna watu wameshakukatia tamaa kutokana na mateso unayopata kwenye ndoa yako. Hadi ndugu zako wanateseka na wanaumia kama wewe. Familia yako pia kuna watu wanaumia. Ndugu zako pia kuna watu wanateseka. Watoto wako pia wanalilia mioyoni, wanapiga kelele kutokana na mateso unayoyapata. Kuna watu pia wanakufanyia wanakuchafua hata kazini. Kuna watu pia wanakufanyia figisu kwenye biashara yako. Kuna watu pia wanaanza kuzungumza, tutaona kama utafika kokote. Utakapopata tatizo, wengine wataanza kusema tulijua. Angalia sasa yule jamaa mliokuwa mnamtegemea. Angalia sasa kule mlikokuwa mmejikita kwamba ni ndugu yenu. Angalia sasa kule mlikokuwa mnakwenda kusali, angalia. Sasa hivi leo limetokea jambo, hasalimiki. Inuka! Usishindane na Mungu. Watoto wako watakuwa salama kwa jina la Yesu. Familia yako itakuwa salama kwa jina la Yesu. Mimi nimeshafikisha miaka 60, ninaweza nikainuka? Ah, wewe. Sara aliinuka akiwa na miaka 80. Alipata mtoto ana umri mkubwa Sara. Mimi nimefikisha miaka 50, sijui 40 ngapi. Naweza nikajenga nyumba nikanunua gari. Wewe acha mchezo, usishindane na Mungu ndugu yangu. Yeye aliyemfufua Lazaro, unajua kitu kilichokufa na kikanuka, maana yake hicho kitu kimeshakatiwa tamaa. Na mtu huyo ni mimi na wewe. Kuna watu wametukatia tamaa. Piga kelele, sema nainuka.
Tusimame tumshukuru Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu. Mimi nina uzoefu wa kuishi hapa duniani kwa muda wa miaka mingi sasa. Na nimekutana na maneno ya aina mbalimbali, mfumo tofauti tofauti. Nimekutana na watu wa karata tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti. Nimekutana na watu wa tofauti tofauti. Nikwambie ni kitu wewe huwezi kuelewa. Yamkini kuna watu wamezaliwa kwenye familia ngumu na nzito, na unajaribu kujiuliza hivi, kwa mfano ukipata tatizo nani anaweza kukusaidia? Mwangalie jirani yako. Mimi nazungumzwa. Mimi nazungumzwa, mwambie jirani yako. Alafu pia unakubali kwamba kuna ndugu zako walikuwa na kipato lakini sasa hivi hawana nafasi. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi nazungumzwa. Lakini Mungu akisema inuka, nani atasema shuka? Mungu akikusimamisha, nani atakushusha chini? Narudia tena, Mungu akikusimamisha, nani atakushusha chini? Tunapozungumzia kufa, tunazungumzia kufa kwa namna yoyote. Kama huna fedha, unakuwa umekufa. Kama unahitaji kupata watoto, unaonekana kama umekufa. Kama unahitaji kuolewa, unaonekana umekufa. Mwingine ameolewa, ana mwanamume, lakini ana mwanaume tu wa umbo. Zile kazi za kiume kwenye familia hazifanyiki. Unaonekana una mume lakini una hewa. Katika kitabu cha sura ya 3 na ya 2, kitabu cha Yohana, Biblia imeandikwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Hebu sema, nina jina la kuwa hai na leo nimeambiwa niinuke. Umeshasoma hiyo mistari? Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mambo haya yapo. Ha? Wapendwa, hili somo la kunukia na kuwa na harufu mbaya, hili somo Mungu amelileta kwa wakati. Binadamu akatae asikatae, utanukia kwa jina la Yesu. Ni Ufunuo sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 9, sura ya 3 mstari wa 9. Na mstari wa na anasema wangapi? Wa 8 umeandikwa hivi: na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Ndio hapa nataka una jina la kuwa hai, liko kwenye sura hiyo hiyo. Sijui nani amenipa huo mstari. Mstari wa kwanza Na kwa malaika wa kanisa lililopo Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Umesikia hicho Kiswahili? Una jina la kuwa hai nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kuna mtu mwingine akisoma kitabu cha Lazaro wa Bethania aliyekuwa amekufa, mawazo yake yote yanajikita kwenye kufa. Sasa wewe kwa mfano, kama biashara yako imekufa, si ndio wewe umekufa? Mahali ambapo mtu anategemea kuishi halafu pakafa, si ndio amekufa tayari? Lakini huyu Yohana anayecheki katika runinga ya mbinguni anasema, ninawaona watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Wamekufa, ila kuna mambo kadhaa ambayo hayajafa, yamesalia.
Anasema ukeshe ukiyaimarisha hayo, nayo yasije yakafa. Kwa hiyo kuna mambo fulani yakifa, Mungu anakuona ni wewe umekufa, kwa sababu ofisi ya kwako ndio wewe, ikifa ndio wewe umekufa. Uzao wako ndio wewe, wakifa ndio wewe umekufa. Mtu anayekuharibia familia yako au akakuharibia watoto wako, maana yake huyo ni mchawi au ni jambazi. Mtu anayeua uzao wako na jasho lako au kazi yako, mtu anayeua tu future ya maisha yako, huyo ni muuaji. Ile future yako inapoanza kufa, ni mtu anakuwa ungali hai. Unakuwa na jina la kuwa hai, lakini wewe umekufa. Mimi nakwambia leo, ninakufufua katika kila idara zako ziwe hai, kila maeneo yako yawe hai, kila mfumo wako uwe hai leo. Narudia tena, kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kiwe hai, ninakiamsha kiwe hai sasa. Ninakipulizia manukato kinukie sasa. Ukijaribu kujiuliza hii scenario, unaona hili scenario ilikuwa sio ya mtu kufa kimwili kabisa physically. Inaweza ikawa ilikuwa ndio kufa kimwili, lakini huku kuna maandiko pia yameletwa ya kunukia kwamba kulikuwa na Mariamu yule aliyempaka Yesu mafuta ya nadro safi. Leo ninakupulizia mafuta safi. Mtu yeyote aliyekuchafua atakushangaa ukinukia kwa jina la Yesu. Maana leo unaambiwa wewe ni maraya, unaambiwa leo wewe ni mchawi, unaambiwa wewe leo ni kibaka. Nakwambia nakupulizia manukato unukie kwa jina la Yesu aliye hai. Washike watu wawili watatu uambie unanukia kwa jina la Yesu. Watu wawili watatu uambie, waeleze kwamba nasikia harufu nzuri, unanukia kwa jina la Yesu. Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wananukia sio? Wananukia sio? Atakalo likili mtu kwa kinywa chake amelipokea. Naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najaribu kutafakari. Kuna mambo kadhaa ukijaribu kuyatafakari unayaona ni mazito kidogo. Lakini nikwambie ukweli, sio mazito. Wewe ujaribu kutafakari tu. Mtu amekufa alafu anakuambia ananuka. Alafu unakuja kumuona mtaani anatembea namna hii. Mtu amekufa alafu anakuambia fulani ananuka, alafu unakuja kumuona anatembea namna hii. Lazima nawe ujaribu kutafakari kichwani mwako. Mtu anashakufa ujue. Fulani amezulumiwa, fedha zake zimepotea kabisa. Lakini unamwona baadaye, unaona anaendelea maisha yake, amewasha gari anatembea. Walimwambia kama ungewahi mapema hapa ndugu yako asingelikufa. Which means kulikuwa na shughuli inafanyika, inaendelea. Wanamfahamu Yesu. Angekuwepo kwenye ile scenario ya Lazaro kufa, asingekufa. Yaani maana yake kuna mambo Lazaro Yesu angeweza kuyakava. Kuna watu wengine wanahukumiwa, wanakaa kifungoni kwa muda mrefu, lakini wangekuwepo ndugu zao wakalipa faini, mtu anakuwa mtaani. Ndio sababu ya mtu huyu kuambiwa, Yesu kuambiwa, ungekuwepo rafiki yako unayempenda Lazaro, asingelikufa. Hujai kukutana na matatizo ndugu? Nakwambia kila tatizo linalompata mtu anahitaji mtu. Leo ni jambo zuri, unahitaji mtu umpate. Nikikwambia ni wangapi wanahitaji kuolewa hapo wasimame, utaona ni umati mkubwa sana, kila mtu anahitaji mtu. Nikikwambia kuna mtu anahitaji hapa mtu wa kumshika mkono kwenye biashara, yani kuna mtu anahitaji akipata tu 500,000 anaanza msingi. Ni wengi hapa. Kuna mtu mwingine ukimpa 500,000 anakuambia labda umenipa hii ya kula tu, siwezi kuifanyia chochote. Kwa nini? Mfumo wa maisha yake aliyoyazoea, alizoea hivyo. Na mimi sijawahi kuanzisha kitu ambacho hakina makusudi ya Mungu ndani yake.
Tumetoka katika ukombozi wa mifupa yetu na kuimarishwa kwa mifupa yetu. Tumekuwa imara tu, alafu Mungu anataka tunukie sasa. Anataka tuwe na harufu nzuri. Hujawahi kuwashangaza watu kama hujawahi kuolewa na watu walikuwa wanajua kabisa wewe ni mvunja ndoa za watu, si ndio? Utawashangaza kipindi hiki. Yaani utawashangaza kipindi hiki, unakwenda kunichomolea kifaa hapa na kila mtu atashika shavu na atashika tama. Yaani mnajua kuna mtu akitangaza uchumba unakuwa ni mtikisiko kidogo na kanisa linasheki. Akisimama kijana mmoja, akisimama hapa, akisimama kwanza tukianza kuzungumzia michango, unashangaa mtu anasimama anasema nachangia milioni 10. Hivi mtu kama huyo akija kuchumbia kwenu unamwambia toka? Yaani kwa mfano mtu kama huyo anakuja kuchumbia nyumbani kwenu, kanisani, Bwana asifiwe. Alafu anashika maiki anatetemeka hivi. Bwana asifiwe. Nachangia milioni 5. Bwana asifiwe sana. Alafu asante baba. Alafu baadaye tunasema vijana wanaotaka kuolewa, unaona anajitokeza kuja mbele. So unajua watu wakiwa na hela wanavyotembea, yaani kuna kichwa fulani sijui wanatembeagaje. Alafu kwa sababu za zile hela nyingi anazokuwa nazo. Alafu namuuliza na mimi kwa utundu, unataka kuoa? Ndio baba. Unataka machi ya kunde mweupe au mweusi? Wewe unahisi atasemaje? Atasema mweusi, Bwana asifiwe sana. Atasema mija kunde, Bwana asifiwe sana. Atasema mweupe, Bwana asifiwe sana. Inatokana na yeye roho yake anapenda nini. Alafu baadaye utashangaa watu hapo hapo kanisani mmoja anaanza kufanya hivi. Nakamata. Nakamata, nakamata kwa jina la Yesu, nakamata. Yaani unatamani kwenye ibada angekaa hapa, wewe ambaye huna mme, angekaa hapa. Yaani huyu tuliyekaa naye karibu angetambua, angeondoka kwanza, atoe hii nafasi. Huyu mtu angekuja akae hapa, maana hawa ndio tunaotafuta, tunaowahitaji wakae hapa, alafu wamtumikie Mungu wenye hofu ya Mungu. Unajisikiaje wewe unakuja kusali peke yako, alafu umebarikiwa, ibada imekuwa nzuri na umebarikiwa, moyo una furaha, ukifika tu umetosheka na umalaya wako. Yeah, I see. Unajisikiaje? Yaani unafika unaambiwa hilo neno, umetosheka, eh? Umalaya ulioufanya umetosheka, umeona uje, umejizuga, umeshika kabibilia eti kijito chao. Kwa hiyo huyo mwanaume ndio kijito. The moment unavyomhukumu mtu ndivyo unavyozidi kumfanya umfanye afikirie na ajanjaluke, atafakari vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukweli, kitu ambacho hujui. Mtu yeyote, haya maandiko yamkini kuna mtu yanamtafuta hapa. Ameshafanya kila kitu, kimecollapse, kimekufa. Yaani hana mbele na hana nyuma. Halafu anakuja anasikia sauti namwambia inuka. Anasikia tu sauti namwambia fanya nini? Alafu Roho wa Mungu ameshuka akamtumia mtumishi wake akamwambia inuka. Maneno hayo tu, inuka. Kwani hapa kila mtu si ana jina lake? Muulize alikuwa na ofisi gani? Sasa hivi hiyo ofisi ipo? Yaani kama ulikuwa na duka huna. Si ndio duka limekufa? Maana yake ni nini sasa? Si ni wewe umekufa? Ila jina lako una na ile ofisi, ile nguvu yako uliyoimimina mahali kama damu yako ili kusudi iweze kusaidia maisha yako, unaiona ipo? Si haipo? Inakwenda kusimama kwa upya tena. Ninasema maneno haya kwa mara ya mwisho. Hiyo nguvu iliyokuwa ndani yako ikikupa heshima, sasa hivi inakwenda kusimama kwa nguvu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Unataka kuolewa na yule ameshafiwa. Kwa hiyo akifiwa, unataka kumuoa yule alikuwa na mume wake, wanaume wawili wamekufa, na unataka kuingia hiyo njia. Unatutia huzuni sana. Tunaanza kujiuliza kwamba na ndugu yetu, nakwambia kuanzia leo, mtu asikutishe kwa neno lolote. Maamuzi yako uliyoamua yanyooshe na yawe, simama nayo, nyooka na hilo maamuzi yako, simama nalo.
Na Mungu anakwenda kulifunika ulinzi wake. Mimi mwenyewe nimefiwa na babangu, mbona nipo? Kwani kufiwa mume ni sababu? Kwani kufiwa mke ni sababu? Yaani mtu kama Mungu amekusudia kumchukua huyu, sio? Ulitaka watu wachukuliwe siku moja? Kwa mimi nikifariki mke wangu mpaka kufa hata asichumbiwe, sasa nitamtamkia angalau apate hata nabii hapa ima. Amen. Akikubali, lakini wengine wanakuwaga wagumu. Wengine wanasema sitaki kuolewa najitaki au hivyo. Maisha lazima maisha yawepo, yaendelee. Haiwezekani tukabaki tunakuwa tunazungukia kwenye kifo tu. Nimefiwa, nimefiwa, nimeachwa, nimeachwa, nimeumizwa, mume wangu. Badilisha kibao. Yesu anakuzunguka. Yesu, usije ukaleta tatizo la moyo tena. Usije ukasababisha mapigo ya moyo yabadilike. Amka kwa jina la Yesu aliye hai.